Moto nyingi, maana yake vitu vyote vinaharibika. Kama hivi tumenunua unga juzi, kiroba chote kimelowana na maji, hatuna hata unga wa kula kwa leo. Magodoro, vitu vingi tu vinaharibika. Changamoto kama hivi tunahangaika siku zote, sio kama jambo hili la kwanza. Tatizo ni hapo kwenye mtaro hapo. Maji yakijaa huko lazima yarudi hapa, ndio yanasambaa kwenye majumba ya watu.
Hapa changamoto ilitokeza bwana, hawa wenzetu wenye pesa wanajenga, wanatuzibia njia za maji. Kama hivi mnavyoona maji yana tupa tabu sana, kama hivi mnavyoona maji yamejaa kwenye majumba. Hiyo tunaomba hawa wenye magudauni bwana kweli wajenge vizuri, na sisi maji mvua inaponyesha tupate nafuu ya mvua inavyonyesha.
Mzee Makasi, katika maeneo haya una takriban miaka mingapi tangu anze kuishi?
Mimi niko hapa mwaka 84, niko hapa Tabata Matumbi. Wakati nilipokuwa niko hapa, hata mvua zikinyesha nyingi nyingi sana hata sipatwi na maji, lakini hawa magudauni alivyoanza kujenga ametuzibia maji.
Pole sana.
Asante bwana.
Ni vitu gani ambavyo pengine vimeharibika ndani?
Kutoka wakati huo mpaka sasa vitu vingi sana vimeharibika, vitanda vyafomeka, ni vitu vingi nimepata hasara sana miaka niliyokalia hii.
Na kwa mvua hizi za kuanzia leo,
Kuanzia leo hii kama mnavyoona maji, vyombo vimeharibika, chakula kimeharibika, vitu vingi tu vinaharibika.
Changamoto ni kweli kila mwaka zinatufikia hapa. Tunachoomba sisi ni serikali tuangalie kwa jicho la tatu, kwa sababu hili ni tatizo la kila siku hapa linatokea. Tunaomba msaada wao, yani waje watuweke kwenye hali ambayo na sisi tujitambue. Hatuelewi twende wapi, kwa sababu nyumba ni za kwetu, tumejenga, hatuwezi ukahama kwenye nyumba yako. Kwa tunachoomba ni msaada. Mambo yangu yameisha.
pengine nyumbani vitu gani ambavyo vimeharibika, mali ambazo zimepotea,
TV, godoro, redio.
na pengine shughuli za kiuchumi sasa zinafanyika kutokana na hali hii?
Kiuchumi unakuwa ni ngumu kwa sababu kutoka saa 10 usiku tuko heka heka, tuko nje mpaka sasa mtu hajajua aenda katafute riziki. Sasa hapo hapo kiuchumi inakuwa ni hali ngumu kwa sababu mpaka saa hizi watoto hawajanywa chai, hawajafikiria watakula nini.
Katika kaya yako hali ikoje, pengine kwa maana vitu na mali mbalimbali?
Mali zimeharibika, zinaharibika, wapangaji wameharibika, wapangaji wanahama kwa sababu ya hali mbaya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.